Haleluya. Jina la Bwana wetu sipewe sifa. Kwa hiyo usiutazame udhaifu ulionao, kwa sababu laiti kama Mungu asingetupenda pamoja na MADHAIFU tulionayo, sijui mimi leo ningekuwa wapi. Sijui wewe leo hii ungekuwa wapi. Lakini katika MADHAIFU haya haya ambayo wanadamu tunayo, Kristo Yesu anatutazama kwa upendo mkubwa sana na kutukamilisha. Sababu neno la Mungu linasema, ukisoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 130 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, ni nani angesimama? Mungu atusaidie sana. Kama Mungu angehesabu maovu yetu, asijawe na moyo wa huruma, moyo wa upendo. Toka lile anguko la Adamu na Hawa pale bustanini, baada ya kukiuka maelekezo Mungu aliyowapa kwa habari ya kuitunza bustani na kuwaelekeza nini wale nini wasile, wakashindwa kuwa waaminifu katika hayo, likatokea anguko. Sasa kama Mungu asingegaili mabaya yale na kuleta ukombozi kwetu, nani angesimama? Ni katika hali ya udhaifu Mungu alitupenda vivyo hivyo, akatuingiza katika pendo lake kana kwamba tupate kukamilishwa. Kwa hata wewe unayenisikiliza sasa wakati huu, udhaifu huo ulio nao bado Mungu anaweza kukukamilisha. Usije ukahisi kwamba udhaifu ulio nao basi mimi sifai mbele za Mungu. Hapana. Hapana, isipokuwa unatakiwa umtazame Yesu, yeye atukamilishaye. Je, unao udhaifu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yupo Kristo Yesu ambaye anatukamilisha ili kusudi tuweze kumfaa sana. Ni kweli gari huwa na matairi manne. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ikiwa na matairi matatu haiwezi kutembea. Kwa gari hii ni dhaifu. Lakini haimaanishi gari hiyo haiwezi tena kutembea. Nisikilize kwa makini. Gari haitembei kwa sababu ina matairi mangapi? Matatu. Lakini si tafsiri ya kwamba haiwezi kutembea tena. Kwa nini? Kwa sababu lijapopatikana lile tairi la nne, ile gari itatembea. Nani basi atukamilishaye? Nani basi atuwekee tairi hilo la nne tuweze kutembea kama gari zitembeavyo? Ni Mungu mwenyewe. Iko haja sana, pamoja na udhaifu ambao unaweza ukawa nao, umtazame Mungu katika udhaifu wako huo huo, kwamba Mungu, mimi ni dhaifu kwa hivi nilivyo, nahitaji kukamilishwa nawe ili upate kunitumia kama chombo chako, nikufae wewe na wahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa changamoto kubwa ni watu kushindwa kueleza ule udhaifu walionao. Tupo katika ulimwengu ambao people always pretend. Mungu atusaidie sana. Watu wanakuwa wana pretend. Tuseme ku pretend ni kuigiza au kujifanya kwamba yuko hivi ili hali hayupo hivi. Mtu unao udhaifu, unajua kabisa roho ya usengenyaji haijatoka ndani yangu, lakini unajifariji, unazidi kusonga mbele na maisha ya wokovu. Roho ya uongo bado inafanya kazi ndani yako, lakini bado unajifariji ya kwamba wewe uko vyema mbele za Mungu. Itakusaidia nini mwana wa Mungu? Roho ya tamaa, roho ya uzinzi, roho ya uasherati bado inatenda kazi ndani yako. Roho ya matukano, roho ya wivu bado inatenda kazi ndani yako.